Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa kijiji cha Mihuru wilayani Serengeti mkoani Mara wamechangia kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji ambao utaondolea adha kutembea umbali wa kilomita 4 kwenda kufuata maji mlimani ambayo yalikuwa si safi na salama, na walikuwa wakichangia pamoja na wanyama. Wakizungumza wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika chanzo cha maji kijijini hapo uliotembelewa na mbio za mwenge, baadhi ya wananchi hao wameeleza furaha yao ya kupata maji karibu na kutumia muda mwingi katika uzalishaji mali na kujiongezea kipato.
Alafu tulikuwa tunashare na wanyama umo umo, kulikuwa na tumbili na nyani. Alafu yalikuwa hayana uhakika kwamba unaweza ukafika ukachota kwa muda mwafaka.
Tulikuwa hatuna nafasi ya kufanya shughuli zingine zozote. Wakina mama kazi maji, hata mashambani hatuendi.
Mimi niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa eneo hili, tuhakikishe tunalinda miundombinu hii ya sekta ya maji, tuhakikishe tunaienzi visima vyetu kwa kuvilinda na kuvithamini kwa hali ya juu.
Aidha, katika mradi huu wananchi pia wamechangia kiasi cha shilingi milioni 5,200,000 kwa kutoa ardhi yao bila fidia kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya mradi.
Tuendelee na Kurasa. Vijana wanaofanya kazi ya usafirishaji abiria kwa njia ya pikipiki maarufu kama bodaboda wanajipanga kumiliki bodaboda zao binafsi na kuachana bodaboda za mabosi ambazo walazimika kupeleka hesabu kila siku, ikiwa ni njia mojawapo ya hatua zitakazopigwa katika maendeleo ya bodaboda hapa nchini. Wakiongea na Kurasa, wamesema kwa sasa wanavutiwa na jinsi serikali inavyojaribu kuwatafutia mikopo ya bei nafuu na kuwawezesha kumiliki bodaboda hizo, tofauti na sasa ambapo kumiliki imekuwa changamoto.
Tulikotoka sasa sipo mahala tulipo. Sasa hivi tumeenda, serikali imetusapoti, tumepata sakosi yetu na tumeungana na sekta mbalimbali za kiserikali kama hivi LATRA, tunaenda kuwa mawakala sisi. Hii ni fursa kwetu sisi kujikwamua kiuchumi.
Tumefungua SACCOS hii, vijana wote, madereva wote bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, tuwekeze, tupande hisa, sawa bwana, ili tuweze kukopeshana wenyewe kwa wenyewe kwa riba ndogo.
Na imani kabisa madereva wakihamasika kujiunga na SACCOS hii, maanake tutakuwa na uwezo wa kupata fedha za kutosha kuweza kuagiza pikipiki zetu na madereva hawa hawa kuja kuzichukua kuanza kufanyia shughuli zao za usafirishaji.
Ukienda kununua pikipiki China sio chini ya dola 650, ile CC 150, maana yake ni sawa na 1,600,000. Ukilipa na kodi unaishia kama 2,100,000 na laki ngapi hivi. Basi sasa kama mna chama ikafanya hiyo kazi, mnahangaika kwenda kwa supplier, si mnakopeshana wenyewe?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika maadhimisho ya miaka 64 ya Jeshi la Magereza nchini, askari wa jeshi hilo wilayani Kiteto mkoani Manyara wameadhimisha siku hiyo kwa kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, kufanya matendo ya huruma kwa wagonjwa kwa kuwapa mahitaji udini na kufanya usafi katika hospitali ya wilaya ya Kiteto. Wakizungumza na Kurasa, viongozi wa jeshi hilo la magereza Kiteto pamoja na askari waliochangia damu salama kuokoa maisha ya watu wamesema kuna haja kama jeshi kurejesha kwa jamii na kutenda matendo yaliyo mema.
Askari magereza sio watu wa makambini tu. Lengo letu tuchangamane, tuchanganyikane na raia ili watu waone kuwa sio askari, sio wa kuwaogopa, sio wa kukaa nao mbali. Tunashirikiana nao kwenye mambo ya kijamii na mambo mengi, na vile vile kwenye jambo kubwa ambalo linatuhusu Jeshi la Magereza ambalo ni urekebishaji wa wafungwa.
Tumeleta msaada wa matendo ya huruma kama sukari, sabuni na vitu muhimu vinavyohitajika, lakini pia tumefanya usafi kuzunguka eneo la hospitali, lakini pia tumefanya tendo la kutoa damu salama.
Utoaji wangu wa damu ni kuhakikisha kwamba naisaidia jamii katika kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wanaweza wakapata uhitaji wakahitaji damu salama.
Hospitali zinapata wagonjwa ambao hawana uwezo, hawapati mahitaji. Kwa hiyo kuja kwenu leo kumekuwa faraja kwa hao wagonjwa. Mmeweza kuja na vitu ambavyo ni muhimu, sijui kama mlikuwa mnajua.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hivi leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa hivi leo, jina langu ni John Lawrence Lupokela. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.